Tumesikitishwa sana na msiba wa Mheshimiwa Lowassa kwa sababu kwanza, kwa historia, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mwanafunzi, alipita katika maeneo ya chuo chetu hiki kama mwanafunzi. Wakati huo ilikuwa ni middle school na baadaye ikaja kuwa chuo cha ualimu. Na ukiangalia kwenye kumbukumbu zetu pale, uniform alizovaa zipo. Lakini pia alikuwa ni mwanabendi mzuri na picha zake akiwa kiongozi wa bendi pale zipo zinaonekana. Kuachia hayo, baada pia ya kuwa mtu mzima na kuingia katika majukumu ya kuitumikia jamii, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mlezi wetu wa karibu sana, na kila mara alikuwa bega kwa bega na sisi. Tulipokuwa na mahitaji madogo madogo hata yale makubwa, yeye aliweza kutusaidia. Na hata kule nyuma kuna kipindi fulani alipigania sana ukarabati wa chuo hata kabla hakijakarabatiwa hivi, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana, ila baadaye pia serikali ilikuja kukarabati chuo chetu. Na alikuwa mwana michezo. Ukiangalia uwanja wetu pale una jina la Mheshimiwa Edward Lowassa. Tulimwenzi tukatoa jina lake kwenye vile viwanja kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika michezo. Kwa kweli yeye ni mpenda elimu. Ukiangalia slogan pale kwa wakati wa kuingia chuoni, elimu kwanza. Yeye kila mara ilikuwa akija ofisini tukikaa tukiongea, anasema elimu kwanza, elimu kwanza. Kipao changu cha kwanza katika maisha yangu, ukiniuliza chochote, hata kama nimelala usingizi nikiamka nitakwambia elimu kwanza. Kwa hiyo tunasikitika sana kuondokewa na mheshimiwa, na kwetu imekuwa ni pengo kubwa sana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.